Tuone kama tuko pamoja na nyinyi. Asante sana. Your Excellency, hawa watu ambaye unaona hapa mbele yako, nataka kuhakikishia 30% ni watu yangu ya Laikipia. Wanakuja biashara hapa lakini wanalala Laikipia. Na ndio nikiongea na Wachira maswali namuuliza, street lighting yangu umefikisha wapi? Mataa imefika wapi? Nataka kushukuru manake inaonekana. Watu ya Naro Moru, mimi niko na machache zaidi. Manake tunaweza zungumzia mengi tukose kujua kwa nini tumeungana siku ya leo. Mimi nimesikiza Deputy President for almost 1 hour, ameongea maneno ya maendeleo ya hapa kwenu Nyeri na Kenya mzima. Akasema yale serikali imefanya kwa more than 1 hour. Na nikaona ni vile tuko na haraka ya kwenda kikao kingine, anaweza zungumzia maneno ya serikali ciume rũcinĩ rũru icoke hwaĩ-inĩ. Kwa sababu unajua tumezoea siasa na kutoelezea watu ukweli. Manake wanasiasa wakichukua microphone, jambo la kwanza kufungua mdomo ni kutukana wenzao. Gĩcambanio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na thirikari ĩraruta wĩra na gũtirĩ mũndũ ũrona. Na kwa hivyo sisi, wakati nilikuwa nimekaa pale chini, nimeuliza hawa wajumbe wenzangu maswali. Na mimi nataka msikize vizuri. Tangu serikali ichaguliwe na kabla ya kuchaguliwa, tulienda economic forums. In every county we went for economic forums. Tukaita wananchi wakatuelezea yale wanataka watendewe. Na sisi tulikuwa na plan ya Kenya Kwanza ambayo tunafuatilia each and every day. I thank you, Your Excellency, manake tumeendelea kutimiza yale tuliyoahidi wa Kenya. Wakati umezungumzia hapa Kieni, hapa tu umesimama, intervention mbili peke yake, barabara na stima 5 billion. We have spoken of 3.4 billion ya mabarabara, 847 billion million ambayo inaendelea, an additional 600 million. Hapa tumekaa opposite pale tu across the road. Pale ndiye mlikuwa na rais kuangalia soko vile inaendelea.
300 million.
300 million ya soko. Miaka miwili saa hii uko na miezi 7 kwa serikali. Mbeleni tulikuwa na wengine walikaa more than 2 years 1 month kwa serikali. Tumefanya mikutano, Laikipia tulifanya 7 meetings. Hakuna mkutano hata moja nilisikia ni nini tatendwa. Wewe ukiwa deputy president saa hii umekuja mkutano ya empowerment, but above all we can even forget about the empowerment program you have today, but we shall never forget ati umesema tujengewe KMTC hapa kwetu Naro Moru. That is our take home. Ati kuna serikali ilikuja ikiwakilishwa na deputy president, na wakati deputy alikuweko akatuahidi atatupatia nini. Kuna viongozi walitembea hapa, not a single project walisema ifanyike. Wewe umeitishwa project, ile utafanya umesema utafanya, ile hutafanya umesema utaenda uangalie alafu utarudi. That is being honest to your people. Na hiyo ndio mwelekeo tunataka kuendelea naye. Sisi tunaelewa kuna watu wameshiba na wale wako na njaa. Ũngĩkora mũndũ mũhũnu akĩruta mĩeũ na mũndũ mũhũtu no aruta kĩ mĩeũ. Hiti hũnu ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩna ng'aragu ngoroku. We akorwo nĩ ũhũnĩte rĩ, wahũna humbĩra nda gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. I have testimony. Atumia ndananengera ciringi 2,000 gwakwa rũcinĩ, ciringi 3,000 mathi makaige thoko. Atumia acio ngatũngana nao 7 months, 8 months later, makangeithia mainamĩrĩire nĩ ũrĩa ndamateithirie. If you have no value for 2,000, 3,000, 5,000, know that Kenyans survive on that kind of money. Enda hapa Naro Moru, uniambie hoka anabeba ile karagacha yake ya pesa ngapi?
Si kidogo.
These hawkers na wako hapa. Hawa hawkers ukimpatia saa hii 2,000 ametajirika.
Ni kweli.
Lakini mtu mwingine amekaa pale, manake amezoea maisha yake, hajawahi kuwa na shida, Wanafikiria ati 5000 means nothing. We want to send information to you. We want you to know kama wewe umeshiba, wachana na sisi tuko na njaa. Na tutakaa kwa serikali bado tupate ile kitu serikali ituelezea. Niĩ ndikwenda gũtenderia nyingĩ mũno makĩria, no andũ a Kieni na andũ a Mount Kenya tũtikanone ndegwa ĩkĩũrũrio tondũ nĩ ĩcuhĩtie twĩcirie no ĩkamwo. Tũrũmĩrĩre ĩna mũkamo ĩrĩa ĩngiuma iria ĩrĩa tũngĩona ya gũkagatĩria ciana rũciũ tũkona gĩa kũrĩa. Nĩguo gũtikanĩrie gũkora tondũ mũndũ ũkũra ndatũngaga wake wa ndũgũ. Tũrĩ thabarĩ-inĩ tũthiĩte mũndũ atĩ nĩndĩte mũgate ngaihingũka maitho torĩa eire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio. Endelea kutufungua macho, tutaona mbele. Kuna wale hawana macho na hawaoni. Kuna wale wako na masikio na hawaoni. Siasa ya uchochezi hiyo tutapigana nawe, naye wewe endelea na maendeleo. Na ukinyire hau ukinyite kilima nĩ tũkwaragania. Thank you very much. God bless you.
Amen.
Unajua niambia nikulete.
Wow. Huyu waziri si ameongea vizuri?
Huku niachane maneno.
Kuna maana atoe pesa kweli? Sikuwa nimemwambia atoe.
Sikuwa na habari hata kidogo.
Atoe. Wangapi wanasema atoe? Nione kama ni hauna bahati.
Basi mimi nitatoa vitu mbili.
Ametoa.
Haya, huyu Kiama uende kwa wale vijana.
Yes.
Saa hii kabla tuondoke wapelekee mpira moja. Wale vijana wapelekee mpira moja.
Wapelekee mpira wale vijana.
Alafu
Na alafu ya empowerment
250,000.
250,000. Thank you, waziri.